True K, sasa nikwambie.
Unajua siku hizi
True K bana, you have wisdom before you start this channel. Wait.
hakuna.
Before you start the project, already you have wisdom. Tell me the truth.
Unajua siku hizi
Oh, unajua nani ako guilty.
Eh?
Wewe unajua nani ako guilty.
Mimi sijui.
Mbona unaniita hapa?
Eh, kitu
Unajua siku hizi wanaume siku hizi wakichoka na mtu hawambii nimechoka na wewe wenyewe enda.
Sasa ona bro.
They start misbehaving mpaka wewe mwenyewe utoke.
Hakuna sasa wewe unaanza kumisbehave kwa ona.
Me I believe same case to you, man.
Una misbehave, una misbehave, una misbehave kwa bibi yangu.
Applies this case applies to you. Because mimi simuelewi.
Ngoja.
Unaona jamaa leo kona raha juu bibi yake ameenda.
Huyu anaweza kumisbehave kwa ona bro. Unajua ingekuwa nje, ingekuwa mambo ya nje inaeleweka, si ndio?
Ingia kwa M-Pesa yako. It's very simple.
Kiasi pesa.
Hmm?
Kiasi.
Very simple, bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount, acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit nakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, una like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, the best thing.
Ah.
Sasa hivi venye mna complain hivi.
Mm.
Venye mna complain hivi. Ungekuwa ushafuliza. Ungekuwa mko fiti.
Hadi Fuliza.
Unakumbuka kufuliza.
Mm.
Unafuliza, una buy bundles. Unafuliza like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom. Don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio. Eh, tuke tu. Ah.
Yes, hello guys manzi. Yes. Sihitaji kusema vitu mingi manzi. Tuko hapa na bwana Jerry.
Jerry ama niite tu mkunaji. Kama vile tu inajulikana.
Umekubali? Umekubali jina.
Washaniipa jina ni sawa tu.
Ay, you guys manzi. Enyewe. Leo kabla tupelekane sana, tuongee tu vizuri kama watu wazima. Sawa? Mr. Mkuu Dave.
Bwana True K. Si nilikwambia aje bwana, mimi nimeshamaliza maneno zangu, mbona umeniitia nini hapa tena?
Ndio nakwambia,
Si niliconclude mambo zote, nilisha conclude mambo zote.
ndio nakwambia,
Sasa mbona umenitrick pia nije hapa jana na nilikwambia sitaki kukutana na watu kama hao sasa.
ndio maana nikakwambia mimi siko chama moja, mimi niko katikati.
Sijakataa.
Sawa? Mimi lazima nisikize ndugu yangu hapa, lazima nikusikilize. Sawa?
Sasa mbona
Nyinyi wote hapana, nyinyi wote ni watu wangu. So ali request kwa sababu anasema akikupigia simu huchukui.
ana request nini? Eh?
Ndio hiyo ndo
Kwanza nikuulize swali. Amejileta ama umemuita?
Yeye ndo amenitafuta leo.
Yeye ndiye amekutafuta.
Na.
Sasa mbona wanakutafuta? Sasa hiyo wao watafuti na mimi mbona unanitafuta? Juu mimi niko innocent, wako guilty. Sasa mashetani zao zote bado wananifuata naye. Shetani zao zote bado wananifuata naye. Mimi nang'ang'ana kukimbia nitoke kwa shetani, mashetani yote kunifuata. Mashetani bado wananipangia plani za ya kunimaliza, watanimaliza. Mimi nilishasema sitaki story mingi. Na jana nilikuwa na amani. Sasa jana hata nikasmile jana. Just sikuwa nataka stress. Unaelewa? Sasa mimi saa hii sitaki mambo mengi na niliconclude kwa jana mambo. Juu lazima nijieleze. Kwa kujieleza lazima mimi naongea sana. Lakini lazima niongee ndio ukweli uonekane. Unaelewa?
Sawa, you guys, unajua sasa ni wanaume at least. Sasa si ile wakati ati mlikuwa mnabishana wa.
Si mambo na wana.
No, acha nikwambie, acha niwaambie kitu moja. Guys, before muende mahali mnaenda, before mnune juu ya vitu zenye ziko hapa zimetokea, kumbukeni mahali mmetoka. Sawa? Na mjaribu kutafuta solution, si kukasirika tu. No, nipe time. Reason ya kukuita hapa Mr. Dave ni kwa sababu ni kwa ajili, unajua mi tunapeana heshima katikati yangu na wewe. Sawa? And I respect the bond. So Mr. Jerry hapa ali request anataka kuongea na wewe. Sawa? Anataka tu kujua maneno mbili tatu kutoka kwako kwa sababu ya ile show tulifanya jana.
Mbona time mimi nilikuwa na request wako wanashika simu yangu. Sasa hii Jumanne imekuwa ngumu, nimefukuzwa, wengine walishaenda, umepata habari. Hata leo mkono imechoka kupack mavitu zao nikiwapea. Nika make sure wamefika sala.
Na nikatoa nikalipia hadi fare. So acha nikwambie, mimi siko hapa kwa mambo mengi. Time nilikuwa natafuta huyu bwana mkunaji, eh? Yeye hiyo time hakuwa anashika simu yangu. Hiyo time hakuwa anakuja kwangu. Sasa hii juu anaona sasa vitu wenyewe ana feel ako guilty. Na wacha nikwambie sasa kinaniboni, ako guilty, hataki kuomba msamaha. Mimi akiomba hata msamaha sasa namsamea. Juu hata niko na evidence ndio hii hapa kwa simu.
Acha nikuulize. Bwana Gone Dev. Dev. Wewe ndo unaita?
Okay, mwambie tu anasikia vizuri.
Mwanzo umeongea tu sana vile umeingia.
Mimi hata sitaki kusikia.
Umetaka kujua kenye nimekuitia hapa ni nini?
Mimi hata sitaki.
Umetaka kujua nimekuitia nini?
Juu mashida zimeanza.
Salamu kwanza ukuanga muhimu sana.
Salamu gani mimi nikusalimie? Mimi kwanza sasa hivi mimi sitaki salamu yako.
Acha nikwambie. Hii dunia usiwaishi na kiburi.
Saa hii sitaki salamu yako. Kiburi gani niko nayo moja?
Usiwaishi na kiburi.
Wewe ndio uko na kiburi. Wewe ndio uko na kiburi.
Sasa umekuja umeiweka.
Wewe sema yeye, ona yeye ako na kiburi because acha nikwambie kiburi hapo yenye iko.
Acha nikwambie.
Yeye na my former wife, eh? Yeye na my former wife na Daniela na leo na yeye walikuwa wamekaa. Wao walikuwa na viburi. Wanajipeleka hivi. Wananipeleka hivi. Nikuuliza huyu anasema hii. Huyu sijui text yangu. Huyu text ni yake. Tuko na chat na yeye. Sasa who is who? Utaamini nani? Acha nikwambie, bro, nilikuheshimu. Sasa roho yangu iko fiti sana. Nafurahia, niko na amani. Nimeanza kurudisha afya hata ukiona sasa niko sawa. Sitaki stress, sitaki uniongeze stress. Fanya hivi.
Acha nikuulize, acha.
Swali ni je, bro?
Mimi nataka kuuliza maswali tu. Acha nikuulize swali. Tuseme kwa mfano sasa umeachana nao, si ndio? Uende uoe mwingine. Ukuwe na shida kama lile lingine. Utafanya hivyo tena? Umfukuze uchukue mwingine? Hiyo ndio itakuwa mkondo wako.
No. Ngoja kwanza. Mungu ashafungua, ngoja wait.
Ningoje nini?
Mungu alishafungua macho yangu. Unaelewa? Hii macho Mungu alishafungua, eh? Akanionyesha kuna hatari. Lazima nione vile nitaepuka. Na nikepuka. So na expect next Mungu ataniprovidea because God can give you a wife. The devil also can give you a wife. Sasa hii ni kama ilikuwa ya devil na nika escape mapema. Sasa wacha ningoje ya Mungu. Unaelewa? Na wewe shetani imekuingia. In fact nashukuru hiyo shetani pia bado ndio haraka japo.
Acha nikuulize, umesema vizuri, Mungu atakupa mke mwingine.
Ngoja.
Mungu akikupa mwenyewe ndo anakulindia.
Mungu.
Mungu ndo atakulindia.
Okay, ndoa yenye iko na Mungu.
Mungu ndo atamlisha.
Aya, atamlisha kupitia mimi.
Mungu ndo atampa mahitaji yote.
Kwanza huyu hata kanisa hii ndio vile anaongea ati Mungu atamlisha. Kwani Mungu anafanyanga wewe ndio Mungu sana amekulinda. Hii haona pumbu imetoka wapi?
Mungu anakusaidia kwa kuishi, si anakupa kenye unataka.
Ngoja. Si ndio naishi na kiomba Mungu kitu nataka atakupatia. Mbona uko imani ndogo?
Ndio.
Imani yako ndogo na maana unaenda unakuwa mkunaji unakula kula wanawake wa watu kwa ploti. Na pia mimi unakuja huku kwangu. Ndio hiyo.
Yote ni sawa bro.
Siwezi kubali kitu kama hiyo.
Yote ni sawa.
Siwezi kubali.
Na ningetaka mi mwenyewe, umesikia tu vile niliongea, nilikuja hapa kwanza mapema nikaongea na 2K.
2K. 2K. 2K. 2K. 2K. Because uko guilty.
Niliongea na Director J. Acha nikwambie bro. Mimi hata mwenyewe unaniona hapa ningetaka ungekuwa tu fan wetu.
Fanya nini?
Mimi unaona na mke wako na ukuwe fan wetu. Si ulisema tu kimwacha
2K. Wacha wakuwe fan. Sasa nimewacha. Bro, sasa unataka kufanya nini na huyu msichana? This is my former wife now.
hakuna kitu naweza nikafanya na yeye.
Sikiza.
Mwanzo sikuwa na interest na yeye, si leo na si kesho.
Hapana, hapana. Mambo bro.
Si leo na si kesho bro. Na acha nikwambie umeniharibia jina na hiyo kitu nimefanya nikuja hapa juu ya hasira.
Huyu sikia.
Acha nikwambie tu kweli.
2K. Wakati mtu ako na mke wako anakaa maisha mazuri, mtu mwingine ako huko anang'ang'ania because kuna jana benefit. Sasa hiyo mzigo nimetoa sasa ichukue. Anaona ni nzito, anaona hawezani naye.
Sasa acha nikuulize, mke wako kuna nini ya maana anaweza fuatana naye ukiwa na warembo huku nje wengi?
Sasa
Hebu fikiria tu kama mwanaume, reason.
2K, huyu jamaa saa hii ako na miaka ngapi? Si less than 32, si ndio?
Yeah.
Mimi ndo na turn 25. Umeoa? Mbona hujaoa? Unadhani kuoa ni rahisi? Enda ujaribu. Kama una wisdom nione kama utakaa na mwanamke.
Sasa umeoa?
Mimi saa hii sasa nangoja ya Mungu. Si wewe
Wewe unajua kwa nini marriage yako imebreak?
si sababu yako.
Umesema uko na miaka mingapi?
Sababu yako.
Umesema uko na miaka mingapi?
Naingia 25. Wewe uko na 32.
25.
Wewe uko na 32.
25.
20. Sasa 2K, hatuko hapa kuongelea mambo ya miaka nini.
Bro, siwezi kublame the way you are reasoning.
Kwanza acha nikuulize 2K.
Bwana, nani ameleta mambo ya miaka?
Sikiza. Huyu jamaa kwanza ameniitia nini?
Nani ameleta?
Wewe ngoja kwanza.
Nataka kukuongelesha, keti chini.
Umeniitia nini? Wewe niongelesha juu una right. Mimi nishaamua.
Bro, I want cancel you.
2K, yesterday niliconclude nikisema aje?
Kaa chini.
I'm smiling, I'm happy. Sitaki stress zingine zikuje. Hii stress sitaki. Hii stress nilishamaliza jana. Wewe kama umeona maisha imekuwa ngumu na wewe, achana na maisha yangu. Shughulika na maisha yako.
Vile ameiput.
Cheki, sikia, 2K. Yaani nikwambie kitu moja. Mimi hata sikujua unaniitia vitu kama hizi saa hii. Mimi acha nikwambie, my former wife alishaenda kwa nyanya yao. So nilikwambia ataenda kwa nyanya yao.
Okay, hatuko hapo kwa your former wife.
Haya, ngoja. Wewe.
Kaa tu chini, kuna Kenya nataka nikuongeleshe.
In fact, hata sijui.
Hata kama itakuwa the last day kuongea.
Na vile jamaa anaongea, Unaweza pata maybe hata watu wako kwake. Because baba hata wasijua walifika huko ama walienda kwake. So maybe ameona kamzigo kamekuja kuja niingiza box nitulie anirudishie mzigo. Hiyo nimekuachia. So ulikuwa unazitaka, mimi sitaki story mingi. Mimi nimenawa. Mimi nimenawa.
Unaona? Saa zingine tunaweza kuwa tuna blame mtu tu bure. Bure.
Okay, message ziko hapa.
Bure.
Si ndio? Message ziko hapa.
Kwa nini kila time unataka kurely na mambo na messages?
Nikaambia because inasema kitu ukweli, ona ile siku ile msichana Daniel alikuwa hapa, si ndio?
Mimi nilikuuliza tu swali vizuri tu sana.
Daniel alikuwa hapa, Daniel alikuwa hapa.
Mbona mwenyewe kuja kuniuliza mambo ya messages?
Nikauliza Daniela, unajua hizi message? Akasema ati alikuwa na chat na huyu, si ndio? Huyu anakana. Sasa nikuulize swali.
Hata ni leo tu pia tena nitakwambia sijawahi chat na yeye.
Truke, hata kama nilikuwa understand, hata kama nilikuwa understand, mbona alikuwa anasema alikuwa na chat na wewe?
Sijawahi.
Sasa nikwambia hata kama nilikuwa understand hawa watu waje. Na mimi nimekubali kuwasamea, nikasema Jerry, ask forgiveness, I'll forgive you. Inez, ask forgiveness. Daniel the same, ni wa forgive, si ndio? Mimi bro naweza forgive. Bro hakuna mtu akosangi. Unaelewa?
Acha nikuulize swali.
Truke, watu wangapi wamekosea?
Ukisamea mkeo utamrudisha kwa chumbani sasa?
Nani?
Utamrudisha?
Namsamea, sasa siwezi mrudisha. Juu sasa alikataa kukubali kama nataka.
Uko sure bro, si kuachana naye ulikuwa unataka kuachana na yeye?
Nataka. Ama sasa wewe ulikuwa unataka, na wewe nimeacha, chukua.
Haya.
Si ulikuwa unataka? Sasa nataka sasa mzigo ndio hiyo.
Mimi tushaongea mimi na wewe nikakwambia namtaka.
Truke. Huwezi, okay, vile ulikuwa mnakatana nilikuwa najua kama sikupata screenshot kwa simu yako.
Mimi nilikatiana na yeye.
Nilijua na yaje screenshot kama sijajua. So ulikuwa unajifanya vizuri kuja kwa nyumba umetulia. Umekaa pole pole. Kumbe unanichorea tu eh. Nachorea nikienda hivi unachora hivi, ukienda hivi unachora hivi. Unaelewa? Acha nikwambie kila kitu kiko na mwisho.
Bro, sikublame.
Mwisho ulifika. Nikajua evidence.
Sikublame. Acha nikwambie tu vizuri, mimi sikublame.
Mimi nao usini blame juu anasema ukweli, wewe ndo muongo. Saa hii Truke, ambia tu Jerry, ambia Jerry akubali, nitamsamea mbele yako saa hii.
Okay. Nimewasikiza almost.
Akisema tu kweli, namsamea.
No,
Ona?
Ninaisha.
nimechukua kama 10 minutes zangu nikiwasikiza, sijui ni.
Na kesho tukunywe chai pamoja.
Okay, Bwana Dave. Unataka nini exactly kutoka kwa huyu jamaa?
Mimi tunataka kuona juu, yeye ndio aenda ameniita.
Hakuna kitu unataka. Unataka nini exactly kutoka kwa huyu jamaa?
Mimi nataka kusaidia jamaa.
Ati kunisaidia.
Aje. Aje.
Hey! Hey, hey.
Kitu wa kwanza umesikia tu vizuri.
Oi.
Jamaa ni gospel minister. Ni mtu wa Mungu.
Na mnaendanga kuminister pamoja?
Ni role model wa watu wengi. Me I go to church, I'm a church goer by the way.
Yeah.
I'm a church goer. Yeah. Si attending, we don't do one same church. Mi naendanga church tofauti. Yeah. So, kitu nataka kumsaidia yeye ni role model to many.
Okay. Kumsaidia aje sasa exactly?
Jamaa ana claim mi ni mkubwa kumliko, si ndio? But hawezi accept the point that naweza mpea wisdom, unaona? Maybe chanzo cha kuvunjika kwa ndoa yake ni miaka ama reasoning, unaelewa?
Wisdom ya kunyanyasa maisha yako. Wisdom ya kunyanyasa. Wisdom. Wisdom ya kunyanyasa akili.
Mi bro sikunyanyasi.
Mbona ulikuwa unakula bibi yangu kama unyanyasa?
I wish ungenisikiza tu vizuri.
Mbona ulikuwa unakula na nani?
Unaweza put the way you want to put it, but sijai.
Truke.
I have no nothing.
Truke. Okay.
There is nothing between me and your wife.
You know, this man, mimi namrespect. Hiyo ni kitu ya kwanza, unaelewa? Na mimi sina ubaya na huyu Jerry. Kusema ukweli, mimi pia nakumbuka nyuma. Na the reason why nakumbuka nyuma, yaani kitu nafanya ni kwa hiyo nyuma nakumbuka, ndio inanipatia ile heart ya kuforgive, unaelewa? Shida ni yeye afungue roho. Hata niambie tu sahi Dave, for real nilikuwa nanyamela kabibi kako, na mimi ndo nimekosa hizi vitu zote. Naomba nisamee. For real nitamsamea na nisahau na nisimshikie grudge. Na hata kesho tukunywe chai pamoja hapa. Sikudanganyi. Unajua kitu nafanya nikuwe wazimu ni moja. Nafanya hata nipige kelele sana ni moja. Ukweli iko, wataki kubali. Huyu mwanamke, huyu msichana wao pia akikuja hapa amesharoga akili.
Nikuulize swali.
Anachanganyikiwa. Okay, my former wife anachanganyikiwa. Yeye pia akikuja hapa anachanganyikiwa. Daniela pia akikuja hapa anachanganyikiwa. Mbona useme tu kweli Golden? Okay, imekuwa hivi na hivi na hivi yenyewe tulikuwa tu kama tulikuwa tu ile urani tukajipata imekuwa hivi yenyewe tumefanya vibaya, watu nao ukosa. Sisi kazi zinakuanga hata mabro tu rails, ndio? Lakini watu wanasameheana kulingana na vile watakuwa naongea. Huyu shida yake ni moja, hataki kusema ya ukweli, alifanya kitu fulani na mimi nimsamee. Swali ni je, hizo matext ni zake? Unasikia daka huyu akisema ti, unasikia my former wife akisema ti Daniela alikuwa ana text nani? Alikuwa text Jerry, si ndio? Na haya nikichukua simu nionyeshe Jerry hizi message, anasema yeye hajui hizi message zimetoka wapi. Daniela na amekaa hapa anasema alikuwa na text huyu. Sasa niulize, Watu kama hawa, wewe utawasaidiaje? True K, hata wewe sasa unaweza kuwa wazimu, siwezi kudanganya. Juu kitu ni ieleweki, iko complicated. Wako na dhambi, wataki kusafisha dhambi zao. Sasa mimi niko msafi. Na nasikia niko na raha ndani ya roho. Na sitaki kusumbuliwa akili. Sasa maono niko nayo, niko na maono makubwa sana. Nataka niyatimize. Nifurahishe jamii na nifurahishe pia Mungu. Unaelewa? Kulingana na mambo nataka kufanya saa hii. Unaelewa? Okay, my aim ni kuinspire na kucreate, si kudestroy. Unaelewa? Na that's when naambia Jerry na kina former year waombe msamaha, I'll forgive them. Bro, when you repent, you unakuwa forgiven.
Nataka kuuliza maswali. Sijui kama huyu bwana ataniallow niulize maswali zangu nijibu na nipe muda wangu niongee.
Alafu True K, alafu najua I'm not here for long today.
Nikimaliza nimpe time uongee. Ama ngoja tu kidogo, si mimi nimekusikiza.
Kwanza hata sikufaa kuongea na wewe.
Nimekusikiza tu vizuri.
Sikufaa kuongea na wewe.
Wacha tu kidogo niulize maswali.
Mimi sikufaa kuongea na wewe leo.
Ni kweli ni sawa?
Sitaki kuniharibia roho. Sitaki kuniharibia akili. Sasa nimeanza kupanga vitu zangu mzuri. Sitaki kuniharibia mpango zangu. Sitaki nguvu ya shaka ya kishetani ianze kuniandama. Nimeshajitenga, bado mnasonga. Wale sasa yuko kwangu. Wewe pia usipoomba msamaha kwangu ukuji.
Si tuna belong kwa shetani, si ndio?
Sasa nimebelong juu shetani imewaingia. Hutaki kusema ukweli. Hizo ya nini chombo.
Ni chombo anatutumia, si ndio?
Sasa I repent. Hiyo chombo itoke, nikusamee. Hiyo tunataka. Kama kuna no. Na True K.
Sasa nikuulize bwana, tunafaa kurepent kwako kama tuna repent kwa Mungu?
Okay, ili Mungu akusamee, lazima mtu umekosea kuja umwambie nilikukosea, naomba msamaha. Na pia Mungu anakusikia huko.
Na kama sijakukosea?
Automatically umenikosea, siwezi danganya. Kwani mimi ni wazimu nikuje nitafute True K?
Na kama ikuwe the other way, wewe ndio umenikosea?
Wewe obvious siwezi kukosea, nimekosea kwa nyumba.
Lakini sasa wewe ni Mungu, unajua mimi ndo nimekosea, wewe hujanikosea.
Sasa mimi ni Mungu, sasa mimi ni Mungu, najua wewe unachanganyikiwanga akili. Unachanganyikiwanga akili. Saa hii naweza mwambia tena hii message, saa hii message zao ziko hapa. Na sija delete, hiyo ni evidence eh. Naweza mwambia saa hii ni yako, hata kana ajui. Daniela ile siku anaambia tutachattingi na yeye. Jamaa amekoroga huko, amekoroga akili na my former wife. Yeye anakana, huyu msichana anakuba. Sasa wewe niulize True K, you have wisdom to solve the issue. Now try to clarify and illustrate. Inaenda aje? Unajua, in fact we are wasting time in short, because hao watu wangesema tu Golden Dave yenyewe nilikuna bibi yako ni sawa, nitakubali yenyewe nisamee, ni shetani iliniingilia. Yenyewe naweza elewa shetani ilimovertake because spirit yake iko weak. Naweza understand, unaelewa? Maybe sometimes spirit iko weak, shetani ikamuingia akafanya dhambi. Naweza msamea.
Aya, Bwana Dave. Okay. Jerry. Umepata kitu ulikuwa unataka?
Bado asikizi?
Dave, pe huyu bwana dakika kama mbili tatu. Akwambie kenye alikuwa anataka peke yake.
Nisikuwe vitu za upuuzi ni sita agree. So, unajua sitanyamaza. Nitaongea.
Mimi nakwambia, nitakwambia kitu inaweza kusaidia, either uichukue ama uiache.
Nikiongea mbaya naongea. Sitasikiza upuuzi.
Yeah.
Wapi siwezi chukua kitu mbaya. Kama ni nzuri ni sawa, lakini sasa kitu utaniambia nzuri kama hujaomba forgiveness ndio hakuna.
Like, ukienda kuishi vile unaishi utavunja ndoa zako nyingi.
True K.
Utaishi kuoa, kufukuza, kuoa, kufukuza, kuoa, kufukuza.
Kama swali ni je?
Kuoa, kufukuza, kuoa, kufukuza.
Oi, kuwa kufukuza, kuwa kufukuza, kuwa kufukuza.
Ndio hiyo kuoa, kufukuza.
Wewe umeoa na hiyo miaka, wewe jaribu kuoa. Sasa ni kuwapea, yaani watafute waoe. Alafu ni utanipigia simu bro. Wewe kwa utasema bwana. Hadi sababu jamaa ananiambia sasa hii kitu mponye tusaidiane, aseme tu yenyewe. Bro, mimi naonyesha ile niingilia. Bro, unaongea kama wanaume za zingine. Jamaa wanaume za mtu kama umekosea mtu ama upinge kwa umati.
Huyu mtu alitoka wapi?
Anza nitafuta aniambie, "Ah, bro yenyewe
Hebu ngoja. But this serious. Huyu jamaa anaweza kuwa na shida mahali.
nilizungukia kabibi, ona. Nilizungukia bibi yako nikamkuna."
Alitoka wapi huyu?
Unaelewa? Lakini ni shetani iliniingilia. Nisamee, nisamee.
Ama wewe in other way unaweza kuwa unafurahia.
Yeye shida yake ni hataki kukubali. True K, sasa nikwambie.
Unajua siku
True K bana, you have wisdom before you start this channel.
hizi hakuna.
Wait. Before you start the project, already you have wisdom. Tell me the truth.
Unajua siku hizi
Oh, unajua nani ako guilty.
Eh?
Wewe si unajua nani ako guilty.
Mimi sijui.
Mbona unaniita hapa?
Kitu
unajua siku hizi wanaume siku hizi wakichoka na mtu hawambii nimechoka na wewe wenyewe enda.
Sasa ona bro.
They start misbehaving mpaka wewe mwenyewe utoke.
Hakuna sasa wewe unaanza kumisbehave kwa ona.
Me I believe same case to you man.
Una misbehave, una misbehave, una misbehave kwa bibi yangu.
Applies, this case applies to you. Because mimi simuelewi.
Ngoja.
Unaona jamaa leo kona raha juu bibi yake ameenda.
Huyu anaweza kumisbehave kwa ona bro. Unajua ingekuwa nje, ingekuwa mambo ya nje inaeleweka, si ndio? Angesema bro, True K saa hii so uko na wife.
Mara sijui nilisikiza tu jana akisema
Unaweza anza kuanza kufukuza bibi yako, ufukuze sister ya bibi yako, ule rafiki yako pia ufukuze kama hakuna sababu ya kutosha.
Acha nikuulize.
Kwani wewe uko na wazimu?
Si nilisikia tu mwenyewe bibi yake anakana akisema yeye alikuwa walipie nini school fee.
Hiyo ndio swali. Ngoja kwanza. Wacha hii takete kuhusu juu hata okay, ende walipie saa hii.
Hiyo hata mimi silikuwa nashangaa ilikuwa inatoka wapi?
Ende walipie, ende walipie.
Ilikuwa inatokea wapi?
Nini hiyo?
Ilikuwa inatokea wapi hiyo story?
Sasa unaona ametumwa kuja tetee. Yaani bado wanaambua wana coordinate, hawajaacha coordinate.
Mimi sitetei mtu yoyote na wanisaidii na hakuna kitu watanisaidia nayo.
Sasa bado ametumwa ati najua sasa aliambiwa ati Golden Never ametufukuza, hebu jaenda rudi kwa True K, ati ajaribu kusolve issues at least tuone vitakuwa. Bro, saa hizi rudi. Mimi yangu imeisha. Na si warudi kwangu, maybe kwako.
Unaenda kula kilo ama unaenda kula mahindi?
Sikia. Ati kwa maini, ati bro saa hii imeisha. Kitu iko ni mimi sitaki story mingi. Najua ameshakupigia. Ati Golden amejam. Ametufukuza kwa nyumba, najua hata Daniela amempigia yote hadi wakina Daniela, si ndio? Rudi kwa True K huku muita sababu jukuleta peke yake juu ya dhambi. Kuja. Ende ongea, maybe anaweza convince ka Golden. Bro, mimi sasa mwezi ni convince. Mimi nimeshaanza kuona mwanga. Sasa kuona nuru gizani tena. Umesikia?